Tuanze hapo kwenye mukaddima. Anasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad nuril hidayah wa ala alihi wa sahbihi nujumi rashad. Alhamdulillahi alladhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hadana lihadha, aliyetuongoza kwenye dini hii. Hadana lihadha, aliyetuongoza tukaipata dini nzuri ya Kiislamu. Ni hidayah. Kuna watu wana akili kuliko wewe lakini sio Waislamu. Sisi tunaelewa? Lakini ukiona umeongozwa unamshukuru. Wama kunna linahtadiya, sisi hatukuwa na ujanja tuwe Waislamu, laula an hadana Allah, kama sio Mwenyezi Mungu kutuongoza. Sisi tumeelewa? Wama kunna linahtadiya, sisi hatukuwa na ujanja wa kuongoka kuifuata hii dini, laula an hadana Allah, kama sio kuongozwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, na swala na salamu ziwe kwa bwana wetu Muhammad nuril hidayah, ambaye yeye ndiyo mwangaza wa hiyo dini. Yeye ndo amekuja kutuangazia sasa tuione vizuri. Wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya ali zake na masahaba zake, nujumi rashadi, ambao wao ndiyo nyota za uongofu. Yaani sisi tukitaka kuongoka, kama vile msafiri akiwa baharini au nchi kavu, kuna nyota anaiona kule anakokwenda. Masahaba ni nyota, na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashabi kanujum, masahaba wangu ni kama nyota. Mtu anayetaka kuongoka na safari, kuna nyota maalumu anaziona, anasema hapa nikipiga hapa mafia. Watu zamani walikuwa hawana simu, hawana dira, hawana, lakini walikuwa wanafuata nyota. Wanajua nyota hii ukiifuata hii inakupeleka kule unakokutaka. Kwa hiyo nujumi rashad, masahaba ambao ndiyo nyota za uongofu. Mtu anayetaka kwenda sawa sawa awatazame wao. Awatazame wao ataongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaokuja nyuma wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, maana wakakufuateni nyinyi, faqad ihtadaw, nao watapata uongofu, watakuwa wamepata njia ya sawasawa. Anasema wabaadu, na baada ya kuwasema hayo, faadhihi durusu fil fiqhi ala madhhab al-Imam Shafi, anasema hii ni masomo ya fiqhi juu ya madhhabi ya Imam Shafi. Takhayartuha litalamidhi madaris albitidaiya, anasema nimeichagua kwa ajili ya wasome wanafunzi wa madrasa za mwanzo. Wajaaltuha fi arba'ati ajzai, nimefanya kitabu hiki kiwe na juzuu 4. Muraiyan fiha, nikiwa nimechunga katika kukiandaa, gharaiza annabita, sijui tuseme nini gharaiz Kiswahili. Gharaiz nikichunga, gharaiz ni vipi vipaumbele, annabita vinavyoota kutoka kwa hao watoto, yani nachunga vile vipaumbele vyao, wa muyulahum, wa muyulahum, na muyul vile wanavyopenda, vile wanavyopenda wale watoto. Muyuli manake ni mle miumbo wao, yani unakwenda nao vile wanavyokwenda na wewe unakwenda nao sawa. Wa atwara ukulihim, na kule kukua kwa akili zao. Wa atwara ukulihim, na hatua za kukua kwa akili zao. Asalullah an yuhakika ma aradtu, anasema namuomba Mwenyezi Mungu ayafikishe haya niliyoyataka. In uridu illa alislaha mastata'tu, Hakuna nilichokitaka kwenye kitabu hiki ila kutengeneza na kuwatengeneza hao watakaokisoma kwa namna ya uwezo wangu ulivyoishia. Wama taufiki illa billah, na hakuna anayeweza kuwafikisha haya atimie isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alaihi tawakkaltu, kwake nimelitegemeza hili jambo, wa ilaihi unibu, na kwake narejea, yani na kwake naomba msamaha. Sawa jamani, anaitwa Omar Abdul Jabbar. Sasa huo ulikuwa ni mukaddima. Haya, twende kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim, Ahkamul Islam. Achana na hizi hazina nani, hazina kazi. Ahkamul Islam, ukurasa wa 5, juzuu ya pili. Sheikh anasema Ahkamul Islam, hukumu katika Uislamu, yani hukumu zinazozunguka katika Uislamu. Anasema sin kam ahkamul Islam, Uislamu una hukumu ngapi? Jibu anasema ahkamuhu khamsa, hukumu za Kiislamu ziko 5 na nguzo za Kiislamu ziko hukumu za Kiislamu 5 na nguzo za Kiislamu 5. Sawa? Anasema hukumu zake ni 5. Faradh, hukumu ya kwanza ni faradhi. Kuna kitu kinaitwa faradhi. Wa sunna, na kuna kitu kinaitwa sunna. Wal mubah, na kuna kitu kinaitwa mubah. Mubah ni kitu ambacho kimeruhusiwa. Sawa? Wal haram, sawa, na kitu kinaitwa haramu kwenye dini, ni hukumu hizo. Wal makruh, na kuna kitu kinaitwa makruh. Sawa? Sheikh azipanga faradh na sunna na mubah na haram na makruh. Sasa hizi ni hukumu. Kuna kitu sheria imekihukumu kwamba hiki ni faradhi, na kuna kitu sheria imekihukumu kwamba hiki ni sunna, na kuna kitu sheria imekihukumu kwamba hiki ni ruhusa. Ukisikia mubah, maana yake ruhusa kutumia, si faradhi, sio sunna. Hiki ruhusa tu kutumia, hakina hukumu ya faradhi wala hakina hukumu ya sunna. Alafu kuna kitu kimehukumiwa na sheria kwamba hiki ni haramu, na kuna kitu kimehukumiwa na sheria kwamba hiki ni makuruhu. Sasa hukumu zote za Uislamu zinacheza na mambo hayo matano kwenye sheria. Ima kitu kiwe faradhi, au kitu kiwe sunna, au kitu kiwe mubah, au kitu kiwe haram, au kiwe kitu makuruhu. Haya ndio mambo ya kuzingatia, kwa sababu hizi hukumu hizi ndiyo maisha ya kila siku, ndio maisha ya kila siku. Yaani kila siku kuna kitu cha faradhi, kila siku kuna kitu cha sunna, kila siku kuna kitu mubah, kila siku kuna kitu haramu, na kila siku kuna kitu makuruhu. Hivi vitu ndio maisha ya kila siku. Sasa lazima ujue kwamba hiki ni faradhi, hiki ni sunna, hiki ni mubah, hiki ni haram, hiki ni makuruhu. Sawa? Na hizi hukumu Hazitoki kwenye akili ya mtu. Hukumu hizi anakuwa amezihukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sio Abu Hanifa wala Maliki wala Shafi wala Ahmad bin Hanbal. Wenyewe ndio wametupangia. Wenyewe wamesoma wakaona hii faradhi, wakasoma wakasema hii hapa sunna, wakasoma wakasema hii mubah, wakasoma wakasema hii haramu, wakasoma wakasema hii makruh. Sawa? Alafu akakuchambulia ya mambo yote akakuwekea, bwana, ukifanya hiki faradhi, ukifanya hiki sunna, ukifanya hiki mubah, ukifanya hiki haramu, ukifanya hiki makruh. Jazahumullah, Mwenyezi Mungu awalipe maimamu wetu na viongozi wetu. Sisi tungesoma wetu tusingejua hii faradhi nini. Lakini wao wamesoma nususi zote, wakazichakata, wakazichambua, wakaziponda ponda, wakazikamua. Sisi wakatuletea juisi. Haya, kunyweni sasa. Si kazi yetu kutekeleza tu. Si tumeelewana? Kwa hiyo hukumu ni tano. Sawa? Asa shekhe anauliza sin mal fardhu. Hukumu ya kwanza kitu kinachoitwa faradhi. Anasema faradhi ni kitu gani? Tukisema faradhi katika hukumu ya kwanza, faradhi ni kitu gani? Shekhe anajibu, anasema huwa alwajibu fi'luhu. Faradhi ni kitu chochote ambacho ni lazima kukifanya. Sijui tunaelewana? Yaani wewe kama Muislamu inakulazimu kitu cha faradhi lazima ukifanya, huna khiari hapa. Huwa alwajibu fi'luhu. Ukisikia faradhi ni kitu chochote ambacho unalazimika kufanya, sawa? Fa idha fa'alahu almukallafu, mtu aliyebaleghe, mukallafu ni mtu aliyebaleghe, akitekeleza huo wajibu akaufanya, yanalu thawaban, anapata nini? Thawabu. Anapata thawabu. Wa idha tarakahu, asipofanya wakati inamlazimu kufanya, yanalu iqaban. Sawa, huyu atapata adhabu mbele za Mungu kwa sababu ni wajibu, ni faradhi. Kwa hiyo kwenye sheria ukisikia hiki kitu wajibu, ukikisikia hiki kitu faradhi, kina maana hii moja. Ukisikia faradhi na wajibu, maana yake ni moja, ila fi baadhi, isipokuwa katika baadhi ya maeneo tu. Si tumeelewana? Kama vile haji, wajibu ni kitu kingine na faradhi ni kitu kingine. Lakini kwenye kauli nyingi za wanazuoni wa fiqh, ukisikia faradhi ndio wajibu. Kwa hiyo huwa alwajibu fi'luhu ni kitendo chochote ambacho sheria imekwambia lazima ufanye. Si tumeelewana? Kama vile kuswali. Si tunasema tunakuja kuswali swala ya faradhi. Ukisema nakuja kuswali sala ya faradhi, yani swala ya lazima. Si tumeelewana? Swala ya wajibu lazima kama wewe Muislamu utekeleze. Sawa? Fa idha fa'alahu almukallafu, akitekeleza na kuswali au akitekeleza wajibu mtu ambaye ni baligh, yanalu thawaban, atapata thawabu. Wa idha tarakahu, akiacha kufanya huo wajibu, yanalu iqaban, atapata adhabu. Huo ndio wajibu. Tumeelewana? Wajibu ni jambo lolote ambalo anawajibika kulifanya Kila aliyebaleghe katika Waislamu na akilifanya atapata thawabu, akiacha kufanya anapata dhambi. Sawa? Hiyo ilikuwa ni hukumu ya kwanza ya faradhi. Sawa? Anasema kam nawa alfardh, faradhi zina aina ngapi? Faradhi zimegawanyika mafungu mangapi? Jibu anasema nawaani, faradhi ziko aina mbili. Faradhi ziko aina mbili. Fardhu aini ya kwanza hiyo, faradhi inamlazimu kila mtu, kama vile kuswali, kufunga, inakulazimu wewe mwenyewe. Aini inakulazimu wewe mwenyewe, mtu binafsi. Sawa? Wa faradhun kifaya, na faradhi na faradhun kifaya, faradhi ya kutoshelezana. Kiswahili hakina neno fupi. Sawa? Zote ni faradhi, lakini kuna faradhi aini, kuna faradhi ambayo lazima wewe mwenyewe ndio ufanye, na faradhun kifaya, na faradhi ambayo wakifanya baadhi ya watu basi watu wengine hawapati dhambi. Sawa? Tutoe mfano tu, labda anaweza akatoa mfano kule mbele. Mmoja wetu akifa, kumwandaa, kumswalia, kumzika ni faradhi kifaya. Ni faradhi kifaya. Yaani hailazimiki, yani Waislamu wote Dar es Salaam lazima kila mmoja amzike huyu marehemu. Wakitokea watu watatu tu au wawili tu au mmoja tu akamuosha, akamvika sanda, akamswalia, akaenda akamzika, sakata anil baqin, sisi wote tumesamehewa, hatulazimiki kufanya tena. Lakini akifa mtu tukamwacha akaoza akaliwa na wadudu, sisi sote tunapata dhambi, haiwezi kutuacha. Hauwezi kusema mimi nilikuwa Mbagala, sio mimi nilikuwa wapi, hakuna. Sisi tumeelewa. Haji ni faradhi ya kila mwaka. Haji ni faradhi ya kila mwaka. Wakienda watu haji, baadhi ya watu, basi tuishasimamisha ile faradhi. Sawa? Tuishasimamisha ile, sio lazima watu wote tuende haji. Lakini ikiwa hakuna kipingamizi, hakuna sababu za kuwazuia watu kwenda haji, alafu wote wasiende, tunapata dhambi yote. Wote tutapata dhambi. Labda kuwe na corona, kuwe na kipindupindu, serikali ya kule iseme jamani, hali ya hewa huko sio nzuri, msije. Sawa, kama ilivyotokea kwenye corona. Lakini watu wote wasiende haji, wote wakaipuuza, wakakaa, wote tutapata dhambi wote. Lakini hata wakienda wawili tu kule wakatekeleza ile ibada ya haji ya mwaka ule, basi sisi huku hatupati dhambi. Baridi limekuwa kali, baridi kali. Ha? Ikikulenga hiyo lazima utaipata ikikulenga, lakini maana mpaka na mimi hapa naisikia sia kidogo, unaona. Lakini kuna watu wanapenda hiyo impulize kisawasawa.
Kwa hiyo jamani, faradhi ziko aina ngapi? Mbili. Kuna faradhi na mlazimu kila mtu mmoja mmoja. Hiyo kama ukufanya dhambi ni zako. Yaani wakifanya watu wengine we utoki. Huwezi kusema mimi Waislamu wengine wakiswali mimi hata kama sikuswali basi. Waislamu wakufunga mimi kama sikufunga basi. Hii ni faradhi aini, ni faradhi ya kila mtu anatakiwa aitekeleze. Na faradhi kifaya, na kuna faradhi ambayo wakisimamia tu baadhi ya watu basi, sio lazima watu wote waifanye hiyo faradhi. Sin mal faradhu al-aini, anasema ni ipi faradhi ya kila mmoja mmoja, ya mtu mmoja mmoja? Anasema jim huwa alwajibu fi'luhu, ni faradhi ambayo lazima kuitekeleza, ala kulli mukallafi, juu ya kila aliyebaleghe katika Waislamu, kasalati wa siyam, kama vile swala na saumu. Huwezi kumswalia mtu, yani hawezi kuwa mtu anakuambia bana unaenda kuswali basi ukishamaliza zile rakaa nne ni swali na kwa ajili yangu mimi rakaa nne. Hata umswalie nani hazimtoi kwenye faradhi aini, hazimtoi, kwa sababu swala kila mtu yeye mwenyewe analazimika kuswali. Maal asafi, waswaliji wachache katika Waislamu waliobaki kubaki bila kuswali huko mitaani wamejaa tele. Mwenyezi Mungu awaongoze. Kwa hiyo anasema huwa alwajibu fi'luhu, faradhi ainu ni ile ambayo ni lazima kuitekeleza, ala kulli mukallafin, juu ya kila Muislamu aliyebaligh, kasalati wa siyam, kama vile swala na saumu. Sin mal faradhu kifaiyun, ni ipi faradhi ambayo haimlazimu kila mtu? Ni faradhi lakini sio lazima afanye kila mtu. Jimu anasema huwa alwajibu fi'luhu ala aljamii almukallafin, ni ile ambayo wanalazimika waliobalege wote kuifanya, lakini wa idha fa'alahu wahidun minhum, akiifanya mmoja tu katika Waislamu, katika wao akaifanya mmoja tu, sakata anil bakin, wengine ule ufaradhi unaondoka. Sakata anil bakin, ule ufaradhi unaondoka kwa watu wengine. Madhali kashafanya mtu mmoja, hao wengine ule ufaradhi unaondoka. Anasema kasalati janaza, kama vile kuswalia nini? Jeneza. Tukiswalia baadhi ya watu na watu wengine hawakuswalia, basi wajibu ule wa faradhi kifaya umeshaondoka. Hao walioswali wametutosheleza sisi, wameswali kwa niaba ya sisi yote, wameswalia jeneza kwa niaba ya sisi yote. Kwa hiyo sisi wengine tena hatulazimiki tena kuswali. Haya, anaenda kwenye hukumu ya pili. Hiyo ilikuwa ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili anasema masunna, sunna nayo ni kitu gani? Sunna ni kitu gani? Sunna sawa, kaweka mstari chini hapo, anasema as-sunnatu wal mandubu bimaana wahid. Ukisikia sunna au ukisikia kitu kimeitwa mandubu, maana yake ni moja. Ukisikia watu wa fiqh wanasema hadha mandubu, ni sawa sana kusema hadha sunna. Haya ni matamshi ya kifiki. Kwa hiyo anasema jimu, anasema hiya al-amru al-mustahabu fi'luhu. Anasema sunna ni kitendo, ni jambo ambalo linapendeza mtu kulifanya. Faman fa'alahu yanalu thawaba, atakayelifanya hilo la sunna anapata thawabu. Waman tarakahu la yanalu iqaban, Na atakayeacha kufanya sunna hatopata adhabu, tofauti na faradhi. Wameafikiana sunna na faradhi mwanzo. Faradhi atakayefanya anapata thawabu na sunna atakayefanya anapata thawabu. Sawa? Faradhi atakayeacha atapata adhabu, sunna atakayeacha hapati adhabu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo anasema hiya al-amru almustahabu fi'luhu, ni jambo ambalo limependekezwa lifanywe. Faman fa'alahu, atakayelifanya, yanalu thawaban, atapata thawabu kede kede. Waman tarakahu la yanalu iqaba, na atakayeacha hatopata adhabu. Sasa wewe, sisi umekuja hapa msikitini, tumeswali swala ya faradhi, wewe ukuswali sunna baadia au kablia, ukachukua viatu vyako huyo ukaenda zako, unapata dhambi? Upate dhambi. Sawa? Upate dhambi kwa sababu ni nini? Ni sunna. Upate dhambi. Lakini mwenzio atakayepiga anapata nini? Anapata thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesali rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa atakayesali kablia ya alfajiri anapata ubora, Mwenyezi Mungu anamuandalia vitu bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa wewe ukasema mimi si swali, ukaenda zako. Umeacha mwenyewe kujichumia. Si tumeelewana? Lakini ibara hizi zisifanye istihfafu sunna, yani zisifanye uione sunna kuwa nyepesi. Sunna imeletwa kwa malengo maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi al-Qudusi? Anasema Mtume atakapokuwa, Mwenyezi Mungu atakapokuwa anaangalia matendo ya waja, imeangalia matendo yako hayakutoshi kukuingiza peponi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hebu muangalieni sunna zake huyo. Zinaangaliwa sunna zako, zinaunganishwa kwenye faradhi. Aya, nenda. Sasa kama ulikuwa huna hizo sunna, umeula wachuya, wanasema Waswahili. Na ndio maana kila faradhi ina sunna yake. Kila faradhi ina sunna yake. Ukiswali faradhi za swala zina sunna ya kablia na baadia. Sawa? Ukitoa zaka ina sadaka. Ukifunga saumu ina sita tu Shawali, ina kina Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bidh. Sawa? Ukienda haji ina umra. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kila faradhi ina sunna yake, na wewe hutakiwi kuikosa hiyo sunna ya faradhi, kwa sababu imeletwa lijabril kasri, ili kuunga pale utakapokuwa wewe una mapungufu. Nani asiyekuwa na mapungufu? Mpaka ukasema mimi si swali sunna kwa sababu mimi nimesimama kwenye swala kwa kutimia. Nani anyoshe mkono? Subutu. Sasa hizi sunna kazi yake ni hiyo, kwenye mapungufu yenyewe inakuja kujaza. Tuishie hapo kwenye hukumu mbili tu, tumesoma faradhi na sunna, ili tuache hizi dakika 10 kama kuna mtu ana mushkeli hapo tuliposoma atuambie, tumtatulie mushkeli wake, na kama kuna mtu ana swali aulize hilo swali lake. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kuna pahali imethibiti baada ya swala ya faradhi kwa kuna Ayatul Kursi kusoma, hilo moja. La pili.
Wanapeleka wazazi wake, hii ni kweli?
Naam. Hadithi ya ameipokea Imam Muslim kwamba mtu akimaliza kuswali asome Ayatul Kursi, na hadithi sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayemaliza kuswali faradhi akasoma Ayatul Kursi baadaye, hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa kifo. Yaani kifo tu ndio kinakuzuia usiingie peponi. Sisi tumeelewana? Ni hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim. Ama mtoto mdogo miaka 7 kuanzia mpaka miaka 10, muru auladakum bisalati idha kanu abnaa sab'i wadribuhum idha kanu abnaa al-ashr, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7 na wapigeni kwa kuacha kuswali wakiwa na miaka 10. Wamehtilafiana wanazuoni, wapo wanaosema thawabu zinakwenda kwa mzazi na wapo wanaosema thawabu anawekewa yeye mwenyewe, siku akibalagha zinaunganishwa huko. Kitu tumeelewana? Kwa hiyo tamyizi ya mtoto anaanza kutambua akiwa na miaka 7. Sawa? Na hata hapa kwetu mtoto anaandikishwa shule akiwa na miaka, ndio mtoto ambaye unaweza ukaanza kumwambia kitu akaelewa. Sawa? Kwa hiyo watoto wanaanza kuzoeshwa kuswali, na wanazuoni wamechukua miaka 7 hiyo hiyo watoto waanze kuzoeshwa na kufunga, kama ambavyo wanazoeshwa kuswali na wazoeshwe kufunga wakiwa na umri huo huo wa miaka 7. Naam.
Swali langu nazungumzia kuhusu kumaliza swala kusema astaghfirullah, hii astaghfirullah katika swala ni nguzo au wajibu au sunna?
Hiyo ni dhikiri ambayo iko nje ya, ni dhikiri ambayo inaambatana na swala. Sawa? Ni dhikiri inaambatana na ni dhikiri inaambatana na swala. Kwa hiyo hiki kitu kinakuwa ni mashuruu, kimewekwa kisheria, hutakiwi kuacha. Sasa tukisema ni sunna utasema nikitaka nitaacha, lakini hii ni mashuruu. Hii imewekwa kisheria, imeambatana na nini? Na swala. Kwa hiyo utasema,
Kusikia mwalimu, samahani.
anasema hivi, tukimaliza kuswali unasema astaghfirullah hizo mara 3, ni nguzo au ni sunna? Si tumeelewana? Hiki kitu ni mashruu, kipo kisheria, kipo kisheria na kimewekwa ili kiambatane na nini? Na swala. Kwa hiyo hutakiwi kuacha, hutakiwi kuacha. Ni kama vile nguzo ni kusoma suratul Fatiha, lakini unatakiwa uache sura baada ya suratul Fatiha, unatakiwa uache hiyo mashruu, kwa sababu Mtume hakuonekana amesoma suratul Fatiha peke yake akarukuu. Sawa? Kwa hiyo inakuwa ni mashruu kiasi kwamba wanazuoni wanaona kwamba mtu kama ataacha kusoma sura inayofuata itabidi asijidi sijati, itabidi usijidi sijati sawa kwa kuacha ile sura inayofuata, kwa sababu ipo mashruu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hii shehe, kwa swali lako dogo hapo, tofauti ya neema na rehema, tafsiri ya neno rehema na neema, ya maneno mawili hayo.
Ya? Rehma na neema. Lakini umetutoa nje ya Umetutoa nje ya mada. Neema ni neema. Kwa hiyo bana kaneemeshwa bana. Maana kuna mambo mazuri mazuri umeyapata. Rahma ni huruma. Rahma ni huruma. Naam.
Unaweza ukaswali sunna alafu ukaleta dhikri, yaani ukamaliza kuswali sunna au kwa mfano kwa usiku wa swala kamili, alafu ukamaliza ukaleta dhikri subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, unaruhusiwa?
Ha? Hizi adhkari anasema unaweza ukaleta adhkari wakati unaswali swala ya sunna. Hizi adhkari hizi 33 hizi ni kwa ajili ya swala ya faradhi tu. Si tumeelewana? Hizi ni kwa ajili ya swala ya faradhi tu. Hata hiyo astaghfirullah mara tatu ni kwa ajili ya swala ya ni kwa ajili ya swala ya faradhi tu. Si tumeelewana? Sasa we kama una adhkari zingine baada ya kuswali swala hapa aya lete, sawa, lete. Unataka kuleta 1000, 2000, 10,000, elfu ngapi? Ni wewe tu, hata ukifikisha laki ni wewe tu. Wadhkurullaha kathira. Lakini hii 33 hii ni kwa ajili ya swala ya faradhi tu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baadhi ya watu baada ya swala kusoma mayukalu baada ya swala nasema alhamdulillah au alhamdulillah rabbil alamin. Pia kwenye kitabu tumeona unaanza na astaghfirullah. Hii alhamdulillah ipo kisheria?
Baada ya kumaliza swala, mtu akishatoa salamu anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilaika yaudu salam fa inna baladu salam tabarakta ya jalali wal ikram. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kisha ataleta adhkari subhanallah 33 33. Yani mtungo wa swala umeshatungwa, wewe usilete habari zako. Swala ishafundishwa kama faradhi, basi tekeleza yale yaliyofundishwa, usitekeleze vile ulivyozoea. Mazoea hayapo. Swala inaswaliwa vile ambavyo ilivyoelekezwa. Imeelekezwa swala ndani ya swala na adhkari ambazo ziko nje ya swala. Hizi zote utazileta. Huu ndio ukamilifu wa hiyo swala yenyewe. Na
Kwa hii swala ya kwamba ni mtoto, je, vipi kwa mtoto wako ile asbabu kwamba alileta mahimizo kuhusu wewe kusoma dini na kufanya mambo ya khairat.
ha?
Sasa hata kuja ugonjwa ndio chake kwenda mbele za haki, ima yuko hai, lakini asbabu kwa tenda yale ni yeye. Je, atapata katika yale kheri anayofanya naye mtoto atapata?
Unasema?
Kusudia kwamba mzazi ndio sababu, umeelewa, ya kufanya ile kheri, mfano kama kuhimiza katika swala, kusomesha dini na baadhi ya mambo.
Ha. Ha.
Sasa je, naye katika matendo yako anaipata, ana nisabu anapata pale?
Anapata. Kama vile ambavyo kama kukusimamia ukapotea na yeye yumo. Na yeye yumo. Kwa hiyo akikusimamia vizuri mzazi, ukanyooka, ukaswali, ukatekeleza, na yeye anapata. Na peponi mtaenda wote. Mwenyezi Mungu amesema alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao peponi. Kwa hiyo mtoto ambaye kalelewa vizuri, akatekeleza swala, akatekeleza wajibu, akatekeleza kila kitu, mzazi wake kafa, thawabu anazipata na peponi ataenda na wazazi wake. Ataenda na wazazi wake. Na sio yeye tu, hata aliyekufundisha ukajua kuswali ukafanya hivi, na yeye anapata thawabu.
Sikakufundisha jambo jema, na yeye anapata thawabu vile. Aliyekununulia vitabu, aliyekulipia nauli, aliyefanya hivi, kila aliyechangia katika wewe kutengemaa, basi na yeye anapata, kwa sababu hazina ya Mwenyezi Mungu sio ndogo. Eti anaogopa itaisha nikimpa huyo. Hazina ya Mwenyezi Mungu haiishi. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwamba ikiwa mtu umemkuta imamu katika labda mfano raka ya tatu, tashahudi ile ya rakaa, imamu akatoa tashahudi ile ya mwisho ya swala, wewe upo katika labda imamu kashaingia katika rakaa nyingine. Sasa wewe unamswalia mtume, unamswalia mtume baada ya tashahudi,
Wewe umemkuta imamu wapi?
labda imamu katoa rakaa baadhi, sasa imamu akawa anatoa tashahudi ya mwisho, na wewe ukiwa tashahudi ya mwisho utamswalia mtume.
Aha. Mswalie. Kwani amekukataza nani usimswalie? Mswalie. Wewe unamswalia mutabaata lil imam, unamswalia kwa sababu unamfuata nani? Imamu yuko kwenye kitendo kile, na wewe fanya kile kile anachofanya imamu. Na wapo wanazuoni wanaona kwamba tahiyatu zote unamswalia mtume, ile ya kwanza na ya pili zote unamswalia, zote unamswalia mtume. Nafikiri tuishie hapo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.